Kristo, tufariji Bwana wa Tanzania, tufariji kwa namna ya pekee katika jina la Yesu Kristo. Oh, haleluya.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Simama juu, hatujamaliza maombi. Simama juu tukamaliza maombi. Sasa tunakwenda kuomba kwa ajili ya Tanzania kwa dakika 5 nyingine. Nami nasoma kitabu cha Yoshua.
Tunakwenda kusoma kwa ajili ya Tanzania.
Mungu ameruhusu ya kwamba aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli arudi katika maisha ya milele. Yeye ameruhusu. Nami nataka nisome Yoshua sura ya kwanza, nasoma mstari wa 2, nasoma wa 5, 6, wa 7. Na
Kisha utaenda kuomba kwa ajili ya Tanzania. Wapo watu ambao hawaipendi Tanzania. Wapo watu wanaoitakia mabaya Tanzania. Wapo watu ambao wamesimama Tanzania ianguke. Tunaomba kwa ajili ya Tanzania. Mungu aihifadhi Tanzania. Tunaomba kwa ajili ya Rais aliyeapishwa Samia Suluhu Hassan, ya kwamba Roho wa Bwana amuongoze. Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 2. Bwana
alimwambia Musa,
Bwana alimwambia Yoshua, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Utakapoomba, omba roho ya ufunuo, omba Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu amuongoze Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kwamba yeye ndiye atakayetuvusha. John Pombe Magufuli alisema Bwana amemweka ili aivushe Tanzania. Musa hakufika Kanaani, Yoshua akaipeleka Israeli Kanaani. Na Bwana aweke roho ya ujasiri ndani ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya kwamba ataivusha Tanzania. Mstari wa 5, Mungu anamwambia Yoshua, hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Na katika Yeremia 22:29 neno la Bwana linasema, nchi, Tanzania, nchi, isikie neno la Bwana, iambie bahari, iambie ardhi, iambie ardhi ya Tanzania ilisikie neno
la Bwana. Nenda mbele za Bwana.
Yehova, jina lako libarikiwe. Neno lako linasema, ulimwambia Yoshua mtumishi wangu aliyewatoa wana wa Israeli kutoka Misri hata Sinai, naye hayupo, nimemtoa, amekufa, amekufa. Ni wewe utaongoza watu hawa, ni wewe utaiongoza Israeli, ni wewe utaongoza makabila. Ipo nchi ya ahadi, uwavushe Yoshua, ipo nchi ya ahadi, uwape.
Agano la kuongoza Tanzania na watu wa Tanzania ya kwamba atatuvusha. Ninaamuru kwa jina la Yesu, ninaamuru kwa jina la Yesu, hapatakuwa mtu atakayesimama mbele yake kwa damu ya mwana-kondoo. Adui zake watakuwa adui zako kwa damu ya mwana-kondoo. Jeshi litakuja kwa njia moja, litatawanyika kwa njia saba, maana ni yeye anayetupeleka katika Tanzania, Tanzania yenye amani na utulivu, Tanzania yenye neema, Tanzania, Tanzania. Nchi, lisikie neno la Bwana, lisikie neno la Bwana, lisikie neno la Bwana. Ninavunja, ninazuia, ninaachia kwa damu ya mwana-kondoo. Ninavunja, ninazuia kila roho za kuzimu zinazomfuata rais wa nchi, hazina mamlaka, hazina mamlaka. Watakaotaka kumwangusha, ninawaangusha wao kwa damu ya mwana-kondoo. Watakaomshauri vibaya, ninawaangusha, kudondoka wadondoke kwa damu ya mwana-kondoo. Watakaomshauri aachie agizo la Bwana, asifuate maono, ninawapiga tangu sasa katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho. Ninailia Tanzania na kanisa la Tanzania uhuru wa kuabudu na amani yako Yesu Kristo. Kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, ninamhifadhi mwenyekiti ndani ya damu ya Yesu aliyopanda Tanzania. Roho ya kuua, roho ya maarifa, toa ndani ya roho ya ushauri, moyo wa ushujaa ndani ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Samia Suluhu Hassan. Ninaweka mchanga kwa jina la Yesu, nikituma damu ya mwana-kondoo, damu ya Yesu, nikimwapisha katika roho kwa damu. Ni yeye asitikisike, ni yeye ailinde Tanzania, ni yeye aiongoze Tanzania kwa nguvu na utisho. Tanzania salama, Tanzania yenye amani, Tanzania yenye neema, kwa watu maskini, kwa watu wenye shida, shida iondoke, magonjwa yaondoke, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Anga la Tanzania lisikie neno la Bwana, ardhi isikie neno la Bwana, uwanja usikie, ziwa Tanganyika sikia, ziwa Victoria sikia, ziwa Nyasa sikia, bahari ya Hindi sikia, malango ya kuzimu sikia. Unafungwa tangu leo, kila kusudi baya la kuzimu halitasimama. Ninalibadilisha damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Wacha Watanzania wavuke, wacha Watanzania, ninakuamuru, acha taifa la Tanzania lisonge mbele, ninakuapisha kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, mwana wa Bwana Mungu, ninakukemea kuzimu na roho ya mauti na waliotumwa kuitikisa Tanzania. Ninakalia kiti cha enzi katika ulimwengu wa roho, ninaiamuru kuzimu na watumishi wote ya nchi ya Tanzania na wana wa Tanzania. Tanzania ni baraka, Tanzania ni baraka, ikiongozwa na Samia Suluhu Hassan. Walete wakombozi, walete wakombozi, wale weusi, wale wa salama, wale wa na ule na ile moto kwa jina la Yesu Kristo. Ayatishe mataifa, sauti yake iwe ya mamlaka, sauti yake iwe kuu, wala